Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangalatv, karibu katika exclusive interview na shabiki wa Young African akienda kueleza namna Young African wakienda kuwakabili Al Merrikh, moja ya timu bora kabisa ambayo hivi sasa na imani inakwenda kufanya makubwa. Uwezo wa Young African haupingiki, uwezo wa Al Merrikh haupingiki. Mchezo huu ambao utakwenda kuchezwa jijini Kigali, Rwanda, Young African wataondoka tarehe 14 kwenda kuwafata Al Merrikh, ambapo kule kwao nchini Sudan hali ya amani ikiwa sio nzuri kweli kweli. Mchezo huo ambao umeombwa usogezwe mpaka pale Kigali, Rwanda. Yes, niko na shabiki wa Young African akienda kutoa tathmini nini anachokifikiria, nini anachokiwaza juu ya mchezo wa Young African dhidi ya Al Merrikh. Je, Yanga watasonga mbele? Namna gani ambavyo anakiona kikosi cha Young African ambacho kimekuwa kinatoa dozi 5G 4G. Karibu ndugu yangu.
Mimi nishakaribia, nashukuru sana kwa kupata fursa leo kuweza kuchangia mawili matatu kuelekea katika mechi yetu ya Young Africa na Al Merrikh ya Sudani. Tukiangalia kiufundi na kiundani kabisa, Yanga sio mbaya sana, na hata hiyo Al Merrikh ya Sudani nayo pia sio mbaya. Tukicheki kwenye vipimo vya kuangalia kati ya Yanga na Al Merrikh kwa haraka haraka, nitaipima tu Yanga ambayo ndio timu nilifuatilia kwa muda huu na ni timu ambayo nimeiona imefanya ilichokifanya, kwamba imecheza mechi zake mbili. Kwanza imecheza mechi ya kimataifa 2-1 ikiwa ni hapa hapa na wakapata ushindi wa goli 7. Badala ya hapo wakacheza katika mechi yao ya ligi wakapata goli 5, wakacheza mechi ya ligi wakapata goli 5. Ni kitu ambacho kinawapa jeuri au kinatupa jeuri wana Yanga, lakini isiwe sababu kubwa sana ya kusema kwamba tutabweteka au tumebweteka ndio tunaweza kupata ushindi kwa Al Merrikh. Al Merrikh ni timu kubwa, tena timu kubwa kubwa kuliko tunavyoifikiria au tunavyoichukulia. Kutegemea ushindi ama kutopata ushindi inategemea na timu itakavyocheza pia na mazingira yatakavyokuwepo, lakini kwa 100% naona kabisa Young Africa hasipi 100% kuchukua wala 75%, bali naipa asilimia kama 25 tu hivi, alafu Al Merrikh naipa asilimia 75. Nikipa Al Merrikh 75, wanaojua mpira, Al Merrikh sio timu ambayo ya kubezwa. Ni Wasudani wale, sio jana wale, sio juzi, na sio labda sababu ya kwao kutokuwa na amani labda ndo mpira umepotea. Hapana, mpira wao bado upo vizuri na bado wana timu nzuri na wanafanya vizuri katika ukanda wetu.
Yanga wamefanya usajili mkubwa kweli kweli. Takriban wachezaji wengi wameingia na wamedissolve kucheza katika kikosi cha kwanza. Ukimwangalia Pacome, Maxi Nzengeli, unaona kamili kina Jonas Mkude, ni watu ambao wameingia katika mfumo wa mwalimu Profesa Gamondi. Nini sababu ya kusema unaipa Yanga asilimia 25 na asilimia nyingine unakwenda kuwapa Al Merrikh?
Tukiangalia kiundani da Young Africa mpaka sasa hivi Gamondi bado hatujaona programu zake za uchezaji vile ambavyo unavyotakiwa. Tukisema program tunasema falsafa yake ya mpira wake. Mpaka dakika hii bado hatujaona kwa Gamondi. Tunachokiona ni falsafa ya Nabi bado ipo, na yale maingizo mapya ambayo anayaingiza ukiangalia kiundani bado yapo katika performance ya kawaida ambayo hata alivyokuwa Nabi katika zile nafasi ambazo yeye anazotumia. Angalia sana sabu za Gamondi, ni sabu zake zinakuwa ni mbili, azizidi tatu. So zile anavyokuwa anatoa nafasi kwa muda ule pale ule, kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wapo na Nabi muda mrefu, ina maana kwamba wanajua formula ya uchezaji wa Yanga inavyocheza. Kwa hiyo tangu aondoke Nabi na mpaka anakuja Gamondi, bado unaona falsafa ya Yanga Africa inayochezwa 90% inatumiwa ile ile falsafa ya Gamondi, ingawa kuna vitu vichache ambavyo vimebadilika, ila bado tupo pale pale kwenye falsafa ya Nabi. Nabi alikuwa na uwezo mmoja wa tofauti. Endapo anapokutana na timu pinzani huwa anatumia mfumo tofauti na timu ambavyo aliyokutana nayo. Gamondi naye ni hivyo hivyo, lakini kuna tofauti mkubwa katika wao. Nikisema kuna tofauti mkubwa, mwanzo Nabi alikuwa 90% anamtumia Fiston Kalala Mayele, alikuwa anatumia winga zake kushoto na kulia ambazo zilikuwa zinampelekea mipira Mayele na Mayele kuweza kupata magoli. Lakini Yanga sasa hivi haimtegemei Mayele, bali inamtegemea ni haina mtu mmoja ambaye inamtegemea. Kila mtu anaingia kwa nafasi yake na kila mtu anafunga kwa nafasi yake. Pale kuna papato ya kuweza kufunga kwa nafasi yake na kila mtu kuingia kwa muda wake na kuona kwamba nilifanya jambo fulani, kunaonesha kabisa bado hakuna utulivu katika eneo la ushambuliaji kwa 100%, ingawa tunapata magoli mengi, kwa sababu tunatakiwa tuone njia ya magoli jinsi yanavyotengenezwa mpaka kuweza kufikia katika hatua ya magoli yanavyopatikana. Lakini kwa sasa hivi unakuta kwamba imepigwa labda na Max Nzengeli, imezungushwa Max Nzengeli huyo kaiomba, kasogea mbele, kaigongea, kaja kafanyeje? Kafunga. Kitu ambacho unaofanya kitu kama kile unaangalia, je, wenye nafasi zao au watu wengine wanafanya kitu gani? Pale kuna sintofahamu, mbengele mbengele kwa lugha ya Kiswahili.
Yes, sitofahamu au mbengele mbengele. Yanga imekuwa ikimfunga mtu magoli mengi kweli kweli. JKT Tanzania wakipigwa nyingi kweli kweli. Tunaona mtu kapigwa chuma ya kutosha. Wai unasema da Young African bado ina falsafa ya Profesa Nabi ama mfumo wa Nabi. Ikumbuke tu Mwalimu Gamondi ameianza timu vizuri na tunaona timu inacheza kitimu, sio mchezaji mmoja mmoja. Aidha, kama tulivyozoea timu imtegemee Fiston Mayele, lakini sasa hivi utaona Clement Mzize anashinda, Aziz Ki anashinda, Pacome Zouzoua anashinda, Maxi Nzengeli anashinda. Why unasema timu inamtegemea mchezaji mmoja? Ama mfumo falsafa ya mpira bado ipo kwa mwalimu Nasreddine Nabi.
Kitu ambacho kinapaswa wakishukuru washabiki wa Yanga ni kuondokewa na mzimu wa Mayele, kwa sababu wasingeweza kupata ushindi wa mechi tatu ama mbili ambazo zimecheza za ligi, basi mimi na imani haya ninayozungumza watu wangekuwa wanaelewa nini ninachomaanisha. Kwa maana hizi mechi tatu ambazo Yanga imecheza imepata ushindi mkubwa na mshindi mnono, lakini performance inayoonekana ni mchezaji mmoja kafanya nini na mchezaji wa pili kafanya kitu gani. Mwanzo ilikuwa inategemewa ni Mayele peke yake ambaye anatengenezewa mipira anapelekewa, lakini sasa hivi tulitegemea kwamba Musonda ndo anaweza kuchukua nafasi ya Mayele, lakini bado imekuwa kwake ni changamoto, ingawa ndio anashinda, lakini bado hajatulia katika nafasi ambayo Musonda kama Musonda anatakiwa atulie. Na tukija kwa upande wa Pacome Zouzoua, huyu ni mchezaji ambaye yuko vizuri, siwezi kumpinga wala kumkataa. Ni mchezaji ambaye ametimia kwenye kila idara, na ndio maana nikasema kwamba mfumo wa Nabi bado unabeba Yanga. Ukiangalia Pacome bado anacheza kama ile falsafa ya Nabi kwamba haijalishi ni kiungo, ni mshambuliaji, ni nani, lazima ukachukua mipira ya nyuma na kusogea mbele kwenda kufanya mashambulizi.
Yes, huyo ni shabiki wa Yanga akitoa tathmini yake juu ya mchezo wa Young African dhidi ya Al Merrikh, mchezo huo ambao utakwenda kuchezwa Kigali, Rwanda, kutokana na mambo ya amani kutokuwa sawa katika jiji la Sudan. Young African dhidi ya Al Merrikh, dakika 90 zitakwenda kuamua nani anakwenda kusonga mbele katika mchuano ya kwanza, ambao mchezo huo utachezwa ugenini na baadaye Yanga watakuja kucheza huo mchezo ukiwa nyumbani. Hii ni Mangalatv, dondosha komenti yako hapo chini, tuambie unatupata ukiwa wapi, ama Mangalatv unaipata ukiwa nchi gani? Asante.